Hata by force nitatumia yani. Imagine tu atoe, atatoa tu.
Sasa mashetani ndio ameshapandisha pale.
Mashetani anazuilika dada hii, kwani kamba hamna. Unaongea nini? Kwa hiyo lazima afungue kamba mpaka hii mpaka kieleweke.
Naitwa Laiza, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa NiaTv? Mambo poa, fresh.
Poa mzima? Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samiru.
Hivi kwenye pitapita zako ukampata mwanamke, ukamchukua, ukampiga naye story, ukaingia naye geto. Ulivyoingia naye geto, hujafanya tendo, kapandisha mashetani. Hivi utafanya kitu gani?
Akipandisha mashetani mwanamke hapo, yani hapo siwezi kufanya chochote. Hapo nitamchukua, nitampigia ndugu zake hapo. Unaona?
Yaani kama vile labda kama mwanafunzi sasa utafanyaje?
Kama mwanafunzi. Hapo kama mwanafunzi na inabidi tuende kwenye vyombo vya sheria kama ofisini ndio au polisi.
Kwa hiyo ndo unajikamatisha sasa, unajipeleka mwenyewe.
Hapo sasa sina msaada mwingine. Unafikiri hapo kama niwe unafanyaje dada yake?
Kwa hiyo yani wewe mashetani tu kapandisha ndo unampeleka nani, yani ndo unajipeleka mwenyewe serikalini, au sio?
Unajua sheria ya ile issue tendo ile. Inabidi nyote mnakuwa mko fresh nyote wawili, mmeridhiana. Unaona? Endapo mnakuwa mmoja yuko vizuri nakuwa uongo hapo. Au unaonaje hapo?
Yaani kwa hiyo wewe akishapandisha mashetani utamchukua mpaka kwa mwenyekiti akampandishia mwenyekiti.
Kwa sababu mimi hapo sina, mimi sio mganga wa jadi. Mimi sio mganga wa jadi na sina dawa yote ya kumnyamazisha. Nafikiri nafanyia dada yake. Kwa ndio mimi siwezi nikafanya chochote kwa sababu ile inabidi nyote mmeridhiana wawili. Kwa hiyo mimi nikifanya pale nakuwa na so kitu hakiko fresh hapo.
Haya bwana, poa.
Habari.
Fresh. Mambo.
Poa mzima.
Poa fresh.
Fresh kama kawa.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Lamso.
Hivi kwa yani umepita pita huko mitaani ukakutana na mwanamke ukaongea naye ukaelewana naye ukaingia naye geto, mwisho wa siku yule mwanamke kabla mjamalizana akapandisha mashetani. Hivi ni kitu gani ambacho utakifanya?
Kwanza mimi binafsi kwa ninavyojua mimi hakuna mwanamke yote ambaye unaweza kumapproach afu ukaingia naye ghetto afu mwisho wa siku akapandisha mashetani. Hakuna mashetani ambayo yanapanda wakati wa tendo. Yaani sijaiamini katika maisha yangu.
Sasa ndo kwake yeye ndo akapandisha sasa. Na wapo sikatai.
Hapana dada. Yaani kama mimi nimeshakula vitu vyangu, hapo lazima kieleweke sister.
Kwa hiyo utafanyaje?
Hata by force nitatumia yani. Imagine tu atoe, atatoa tu.
Sasa mashetani ndo ameshapandisha pale.
Mashetani anazuilika dada hii, kwani kamba hamna. Unaongea nini? Kwa hiyo lazima afungue kamba mpaka hii mpaka kieleweke.
Kwa hiyo utamfunga kamba upitishe.
Ni lazima apitishwe. Kwa hiyo yaani umetoka zako umeacha mambo yako kibao tu huko. Alafu mwisho wa siku umemchukua demu umeingia naye ndani, alafu mwisho wa siku ndo alifanya kuna kwanza mjini hapo ushanielewa. Kuna mambo mengine yanakuwa ni ya yani ni ya kizushi tu. Sometimes mtu anaamua kufanya vile ili tu ufanyaje? Umwache. So vitu kama hivyo, yani ujanja ujanja kama huu sisi tumepitia sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kupandisha mashetani wakati wa tendo, hakuna. Huo ni uongo tu. Ya, yani usije ukaamini kitu kama hicho katika maisha yako. Hakuna, lazima alike.
Kwa hiyo utamla hivyo hivyo.
Lazima alike. Hii kivyovyote vile. Hii lazima alike sister. Huo ni ukweli.
Kwa hiyo kwako wewe mtu hata kama akipandisha mara 100,
Hata kama mara 1000 lazima alike.
Wewe unapita.
Napita, lazima nipite kivyovyote vile. Pasipo kujali mashetani wala watoto wake Yesu siu nini, atajua yeye. Lazima apitishwe.
Sasa labda utaogopa makelele ya watu labda kusikia.
Hiyo na yenyewe ni neno, lakini sometimes katika maisha ukitaka kufanikiwa, sina imani kama kwanza ukifatafata sana maneno ya watu au hofu ya watu kwamba nikifanya kitu fulani watu wakisikia kwamba kuna hichi na hichi labda watakuchukulia vibaya. Ile mimi sina imani katika maisha yako kama unaweza kutoboa. Ili uweze kutoboa inatakiwa kwanza usisikilize maneno ya watu. Yaani maneno ya watu achana nayo. Wewe fanya mambo yako. Hapo uhakika kutoboa ni upo.
Kwa hiyo watu watazani labda akapandisha mashetani madogo, kumbe na wewe unaongezea mashetani yako, au sio?
Kivyovyote vile. Kwani wewe unajua kinachoendelea ndani? So utasikia tu kelele.
Hapa.
Je, kama namwadhibu kanizingua labda namwadhibu.
Haya, poa bwana.
Asante sister.
Fresh.
Poa, mama vipi?
Poa, fresh.
Fresh ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Amon Fideli kutokea Kagera.
Yani umempata mwanamke kwenye mishemishe zako, naelewa? Yule mwanamke ukachola chola naye ukampeleka geto. Mwisho wa siku yule mwanamke kabla mujafanya mambo yenu kapandisha mashetani, hivi utafanya kitu gani?
Yani hapo lazima hapo kwanza lazima akili kwanza akili iende ndivyo sivyo, sawa. Cha pili cha kufanya mimi kama mtu mzima lazima niangalie jinsi gani ya kufanya, aidha kwenye maombi au kwa mganga wa kienyeji tu, haina jinsi, siwezi kumtupa ndani.
Na kama ndo mashetani kajisingizia sasa, kajisingizia mashetani, sio mashetani kweli, si unajua wale.
Kwamba kama ni sio mashetani kweli, mimi nitamjua tu kwamba haya mashetani kweli au sio kweli.
Na sasa ndo amekuwa sio mashetani kweli, utafanyaje?
Hapo namwacha moja kwa moja. Hapo simtaki tena aje nyumbani kwangu. Ndio hivyo hivyo.
Poa bwana, fresh.
Haya, kazi njema bwana.
Poa. Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa David Paulo.
Hivi kwa mfano kwenye mishemishe zako kama hivi service uko huku Kariakoo nini, unaelewa? Kapita mwanamke ukamuelewa, ukamchukua ukaenda naye geto. Umefika naye geto, mnamwambia nini tufanye mazingira, yule kapandisha mashetani. Hivi utafanya kitu gani?
Akifanyisha mashetani namsubiria kidogo. Ikiona mashetani anazidi kupanda ndo kama hivyo nasikilizia nje, kwa sababu sana kuwa shakula vya kwangu. Kama shakula vya kwangu lazima nisikilizie, akizinduka tu tunaendelea.
Kwa hiyo yeye akizinduka, hata kama akizinduka mwakani kazi.
Akizinduka mwakani napo ni mambo mengine, si ushalipia guest pale, kwa sababu kama ushalipia ndani ya masaa akifika atatoka. Kama hajafika napo ya masaa ndo hivyo nasikilizia hivyo hivyo mpaka masaa atimie. Ndio.
Kwa hiyo ukubali vitu vyako viende bure. Kwa hiyo unamsubiria mpaka kitu kieleweke.
Saizi nyakati ngumu, hela unaitafuta kwa shida hii. Sasa kisha kula vya kwako lazima usubirie mpaka utimize lengo lako.
Poa bwana, fresh.
Fresh kabisa dadangu, ndio hivyo tunapo kwenye mishemishe kama hizi hapa. Fresh, mwambie Mama Samia tufikirie huko.
Poa bwana, haina noma kuhusu hilo.
Unyama unyama.
Mambo mzima, fresh.
Poa mzima. Fresh sijui wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Filimoni.
Hivi kwa mfano kwenye mishemishe zako ukampata mwanamke, ulivyompata mwanamke ukamchukua ukaenda naye geto, mwisho wa siku ukajisingizia mashetani kapandisha, hivi utafanya kitu gani?
Mimi cha kwanza naomba msaada kwa majirani. Au kama nimepanga nitaomba msaada kwa wapangaji wenzangu wanisaidie. Umeona? Ni kama bado inaendelea, nitampeleka hata hospitali. Umeona eh? Ehe, nampeleka hospitali, nitampima kama anaumwa, nitaomba msaada kwa ndugu zake, nitaendelea na tiba, akishapona basi. Kama nimempenda nitaendelea naye, kama sijampenda basi naachana naye. Na pengine naye anafanya vile hajanipenda ndio maana anafanya vile. Umeona eh?
Kama ndo ukigundua unaniliu hajakupenda ndo maana akakufanyia vile, utafanya kitu gani?
Nikigundua kama hajanipenda ndio maana anafanya vile. Mimi tu nitaachana naye kwa sababu ukiendelea kumfuatilia atakupa jambo kubwa kushinda lile la mara ya kwanza.
Poa bwana, fresh.
Hamna shida.
Poa.
Asanteni.